Sawa bana. Bana, kama ilivyotanguliza ni kwamba watu wengi sana wanahitaji kufahamu kwa sababu wameshajua tu kwamba msanii Matonya ameshamaliza kesi yake kama alivyoandika kupitia mitandao ya kijamii, na lakini hawajajua A to Z labda process ilishaje haraka, kwa sababu ukiangalia sakata ama madai ambayo alikuwa anamkabili ni madai makubwa ambayo kuisha haraka haraka hivi mtu anaweza kuwa na maswali mengi sana, ilikuwaje kwaje? Kwa kuwa wewe bana ulikuwa naye day one mpaka pale ilipofikia, unaweza kutuambia A to Z ilikuwaje, vitu kama hivyo?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tulikuwa sote katika hii mikakati na vile vile tulikuwa tunamuombea huyu ndugu yetu kila siku atoke mahali alipokuwa, na Mungu akaitikia dua akatoka, na pia tulikuwa tunamuombea ili jambo liishe. Kwa ufupi tunashukuru kwa sababu juzi amekuja kwenye kesi kusikiza hearing, lakini alinitumia ujumbe kwa sababu nilikuwa sipo, akaniambia bwana kakaangu, nashukuru Mungu kwa sababu nimeachiliwa uhuru. Yaani kwa ufupi ile kesi imetupiliwa mbali. So nikamwambia sawa, nikirudi tutawasiliana, tukae tuyazungumze. Akaniambia is okay. Lakini niliporudi akawa kidogo pia naye yuko na kuna ile bongo inaendelea 30 sijui nini 30 years, yeah, yes. Ikawa kidogo lazima afike kule. Nikawa kidogo kupatana naye ni matatizo. Lakini nikawasiliana na yule dada ambaye alikuwa na kesi naye na kujaribu kumuuliza vipi, manake unajua tulitengeza undugu wakati ule wa shida pamoja na yule dada ili tuweze kumsaidia yule ndugu yetu. Yule dada alichosema yeye mwenyewe alimsamea. Yeye alimsamea na ile kesi ikaondoka ama ikaisha. Unajua Kenya ni hivyo kulivyo kwamba ukiwithdraw kesi ama ukielewana na mtu mkisameana, basi inakuwa ile kesi imetupiliwa mbali. Yes bro, ni hivyo.
Kwa hivyo mbali na kwamba kesi ilikuwa withdrawn, labda kuna vitu vyovyote kutoka kwa idara husika ambavyo waliweza kumwambia msanii Matonya ama pande zote mbili ambazo pia zitakuwa ni muhimu labda watu nje wakiweza kufahamu,
Ati kwamba
labda walipewa maagizo yote ama labda kuambiwa ujumbe wote ya vitu vya kufanya ama asifanye kama msanii, kwa sababu yeye pia ni kwamba anapiga kazi Tanzania, lakini muda wote anaweza kuitwa nchi yoyote jirani, vitu kama hivyo.
ndio. Hakuna vikwazo vyovyote Matonya amewekewa kwa sababu vipengele ama nini kwa shughuli zake za kazi ama za music. Manake kila mmoja anajua Matonya kazi yake ni mziki. So yeye anaendelea tu na issue zake kama kawaida. Nafikiri jana 16 hours ago ama 17 hours ago ame release kuna ngoma tulishughulikia alipotoka jela, akasema azungumzie hisia za pale jela na vile jela kulivyo. So akazungumzia hisia katika ile ngoma ili kuwapatia watu faida na kujua pale ndani ya jela kulivyo. So ame release ngoma, hakuna vizuizi vyovyote ama vikwazo vyovyote vinaweza ingilia kwenye kazi yake. Na mpaka saizi mtu ukiwa huru unajua uko huru kufanya chochote. Ndio.
Muda kipindi kesi ikiendelea ni kwamba kulikuwa na ugumu fulani wa upande wa Matonya kuwasiliana na mdada yule ambaye alikuwa na malalamishi yale, vitu kama hivyo. Labda tuseme baada ya yeye Matonya kuachiliwa, kesi iendelee akiwa nje na akawa yuko hapa Kenya, labda yeye ndo mwenyewe aliweza kumapproach yule dada na kufanya mazungumzo, ndiposa labda akatoa msamaha huo, au labda ilikuja tu kama surprise kutoka upande wake huyo dada kwamba oh, mimi na withdraw case, vitu kama hivyo, inakuwaje?
Kwanza kama vile nimetangulia kusema, nilikuwa safari, unajua, na kuna wakati tulikuwa tunafuatilia haya masuala ya Matonya hapo nyuma akiwa jela kidogo, kukaletaleta mambo mafitna kidogo na nini na wasanii wengine wa Mombasa, lakini tukayatatua vitu kama hivyo. So ilikuwa ni ngumu mimi kufuatilia kwa undani kwa sababu pia alipotoka ama alipoachiliwa aliamua kwenda nyumbani kidogo kurelax kwa sababu alipewa ruhusa anaweza kwenda na kurudi. Umenielewa? So alikwenda akarelax.
Kwa huo muda ndio hatukuweza kuwasiliana, lakini sidhani, manake unajua Kenya kulivyo, unapokabiliwa na kesi hutakiwi kuzungumza na complainant, na once umezungumza na complainant, hiyo inaweza kukuletea kesi kubwa sana kwenye maisha. Umenielewa? So sidhani kama Matonya itakuwa alimfuata complainant, labda ni mwenyewe roho yake ilimsuta ama roho yake ilimuhurumia, labda tutumie hiyo lugha, maanake tukisema kumsuta itakuwa Kiswahili cha rude. So itakuwa labda mwenyewe tu roho yake alimuhurumia, akaona ule bwana anakabiliwa na matatizo, akaona labda, manake hatujaongea mengi. Tulipozungumza naye alisema kwamba yupo airport, huyu msichana mwenyewe, kwamba nikifika tutazungumza. Yes. Yeah.
Kwako Tizo, labda before niongeze swali lingine ambalo kidogo pia ni binafsi nataka sana kulijua.
Mimi kuna kitu ningetamani kujua kufikia sasa, wajua venye Matonya sasa alikuwa amebana na ile kesi. Hizi habari zilienea sana. Na niko sure kwa namna moja nyingine ziliharibu maybe ile tasema ile sifa ya Matonya hapa kwetu. Tuseme sasa hivi ameachiliwa ameingia Bongo. Unadhani labda nyinyi kama wadau, watu ambao mna nini watu wa karibu, mnafanyaje kuhakikisha kwamba labda Matonya sasa hivi mtu anaweza muamini mpaka afanye kazi naye tena, hususan kwa nchi yetu sasa hivi? Ya vizara hiyo ya nini inaweza fanyika?
Watu wanasema kuchafua jina ni sekunde moja, lakini lile jina tena kulirekebisha ama kuliweka sawa inachukua muda sana. Umenielewa vizuri? Lakini unajua mpangaji ni Mungu. Na okay, waliomvurugia, waliopanga, waliozungumza kuzungumza, yote nafikiri ni kumwachia Mungu, kwa sababu huwezi sema Tizo wewe unaweza kujua ni muda gani jina lake tena litarudi sawa, manake kwa kweli lilichafuka, tusidanganyane, jina lilichafuka na watu wakazungumza pia kuzungumza, na wale wengine wakaongea kuongea, lakini tulishukuru Mungu na tukaweka kila kitu sawa, kwa sababu Mungu ndio muweza. So nafikiri kurudisha lile jina inachukua muda, ama mtu tena kukaa kumwamini inachukua muda, na mpaka saizi ye mwenyewe hajasimama kwa media kusema lile jambo alilifanya ama hakulifanya. So mpaka saizi kuna watu wako 50-50. Umenielewa wewe? Hata saizi I'm very sure, kwa sababu hujui ni ukweli alifanya ama hakufanya. Huwezi muacha na mpenzi wako kwa mfano, unaona? So ni kitu ambacho kuregesha ile trust tena kwa mtu ambaye hamjui Matonya ni ngumu. Najaribu kukueleza kitu kama hicho.
Ndo Rama yule, asante Lebos Chief Kiumbe my brother, na ikaishia pale, lakini mwishoni huko akasema ndugu zangu nyote, sio bana. Nikategemea pale labda nitaona familia ya Naman au hata Rashid Baddest, vitu kama hivyo. Hii bila shaka uliiona, lakini unaichukuliaje? Kwa sababu pia ukiachana hivi kwenye video zingine ambazo walikuwa wanafanya bado still haujatajwa, yani hujatajwa kwa namna yoyote pale, yani ni kusema hawa alafu mwisho inaishia pale. Hii unaichukuliaje kivyako wewe?
Mimi naichukulia easy na pia vile vile naichukulia sawa tu, kwa sababu unajua Captain Nyota, mtu anayekufadhili ni mtu ambaye unamjua. Na jamani, tunaongea mbele ya Mwenyezi Mungu, nyote mulikuwa na kabla ya kuweka unafiki mbele yetu, muliona tulipambanaje na ama nilikuwaje kwa kumshughulikia yule ndugu yangu. Na nafikiri mpaka conversation za ndani ya jela alikuwa akinipigia mimi, so everyone aliona na kila mtu alisikia aliyokuwa na mashikio. Isipokuwa nimerudi hapo nyuma kidogo nikakwambia Matonya alipokuwa jela kuna unafiki mwingi sana uliotembea, na waliotembeza walijua hii sumu wanaiweka kwa nini, na vile vile haswa kuna watu wawili watatu hapa Mombasa na wenyewe wanajua ni kwa nini wali create ile chuki ama ile kitu, umenielewa? Matonya alipotoka Siku ya kwanza nafikiri tulikaa tukaongea mengi sana, na nikamwambia kwa saizi anafaa kwanza atulie na angalie maisha, kwa sababu kuna mambo mengi sana yameongelewa, mpaka nikamuelezea vile yameongelewa na wabaya wake na nini na nini. Isipokuwa unajua sasa mtu hawezi kukuamini moja kwa moja, labda mimi ama wale ambao waliokuwa wakimpa maneno. Kwa ufupi, kulikuwa na grupu mbili ambazo zilizokuwa zina msaidia Matonya. Grupu ya kwanza ni mimi na grupu nyingine ya pili nafikiri muliona ni yule mwanadada, nishamsahau jina lake, alosema meneja, na yeye naye pia alikuwa na timu yake. Umeshanielewa? So ile timu na yake ilikuwa ni timu ya sumu, labda tuseme, kwa sababu walikuwa wanaingia kule saa za visiting, wanaenda wanamtia maneno yule bwana. Umenielewa vizuri? Isipokuwa yule bwana ni mtu mzima na yeye mwenyewe anajua. Kakangu tulifanya naye meeting ya mwisho, akaniambia yote ambayo labda ameelezwa na ambaye anafidiwa kwenye akili yake, na akaniambia pia nani anamfeed na nani anamueleza, na akanieleza bwana, mwisho wa kuisha nimeambiwa pia jina lako nilitoe kwenye mziki wangu huu wa Shimo la Tewa. Sijui kama unanielewa. Ilipotokea hivyo nilimwambia kaka, wewe ni mtu mzima, jina langu mi tayari lipo, lipo tu, lipo mahali na lipo, yaani mimi ndio mimi kila siku. Kwa hivyo ukiweka jina ukilitoa halina maana yoyote kwangu mimi, halitoniongezea mkate wala sukari ya familia yangu ama ya maisha yangu. So nikamwambia liondoe, umenielewa? Na from audio to video, hata ukitembea kwenye mitandao yangu ukiangalia Baddest pale Dirashi, kwa Instagram, kwa TikTok, kwa Facebook, utaona alipo release mimi ndio mtu wa kwanza kumsupport. Yaani mimi na yeye hatuna chuki. Na vile vile alipokuwa kwenye studio akifanya audio, mulikuja nyinyi Kubwa Studio pale kumuoji na kumwangalia na kumpa pole, muliona nilikuwa mstari wa mbele. Umenielewa? Kwa ufupi, alishindwa kurekodi paka tuwe naye. Kakaangu njoo, pacha wangu njoo, uniita pacha yeye. So nikahudhuria pale, tukafanya ile audio Kubwa Studios. Hata nimepost, manake sikuweza kupost nyuma kabla haijariliziwa ngoma. So nimepost vipande ambavyo tukiwa studio na nini na nini. So hivi vitu mimi nikamwambia Matonya, okay, kama kuna mtu ana kucontrol na ana benefit kwako, manake okay, unajua Matonya alikuwa ametatizika that time akiwa jela, kwa sababu kuna watu walikuwa, kuna tunazungumzia tajiri Rama Msomi alikuwa anamsaidia, na Rama Msomi ananitumia mimi niongoze ama nimueleze kulivyokwenda. Na kuna mtoto wa Rama Msomi mmoja ambaye anaitwa Ali, na yeye hata Ali gari lilikuwa kwa jina lake. Umenielewa vizuri? So tulikuwa hapo watu watatu kwa hicho kisa kikiendelea, mimi, tajiri Rama na Ali. Umenielewa? Lakini baadaye, baada ya yule mwanadada kuja, mambo yakavurugika, ndio hapo vitu vikenda ndivyo sivyo na nini na nini na nini. Umenielewa? So audio tulifanya vizuri, ni nyimbo nzuri, na nikajaribu kumpa advice Matonya, akamwambia hii nyimbo tujaribu kumtafuta S2Kizzy aifanye mastering. Umenielewa? Kwa sababu ni nyimbo nzuri, inatakiwa ifanywe mastering nzuri na video pia iwe nzuri. Lakini ndugu yangu yule nilikuwa nikimpa advice, anachukua advice kwangu, kosa lake ni hilo tu, na nitamueleza mpaka kiama. Alikuwa anachukua advice kwangu na anakaa tena na wale maadui tutasema pia wanampatia advice. So alikuwa anajichanganya na advice. Lakini pande ile mi alinihakikishia Na hapa mbele ya Mungu, leo ni Ijumaa. Matonya aliniambia mimi nipo tu kwa sababu ya maslahi, lakini yako nimeyachukua. Lakini mwisho wa kwisha ndio hapo nimeona kwamba ile ngoma imetoka, lakini hatujaongea and so and so. Na ngoma yenyewe ukiangalia paka video nimeisimamia mimi. Umenielewa vizuri? Okay, kuna mikono mingi ambao kuna yaliyolipa video, kuna yaliyofanya ABC, lakini Matonya imefika paka saa za kufanya video, hana nguo ya video, hana site ya video. Tulikuwa tunataka polisi kwa hiyo video, watu hawana idea polisi watapataje. Na wale wale ambao kuna wasanii wa Mombasa sitaki kuwataja saizi, walikuwepo pale pale wanamzunguka na hawakumsaidia na chochote. Mimi ndio dakika za mwisho nikasimama, Mwenyezi Mungu shahidi, nikatafuta hao polisi, tukatafuta na hiyo location na nini na nini, mpaka Vixen mimi ndio nimempa Matonya. Umenielewa vizuri? Ambaye pale kuna mwanadada anamuoji na nini na nini. By the way anaitwa Emma na ni mwanadada aliact vizuri sana. Umenielewa vizuri? So nikamwambia huyu atafit, na akaja akafit. Umenielewa? Lakini ule usawa tulishirikiana kwa mambo hayo, tukashirikiana kwa mambo mengine mengi. Ule usawa ndugu yangu angefaa kunitafuta. Unajua tuangalie mbele na nyuma. Simlaumu kwa sababu ni mapenzi yake. Lakini ule usawa tungefaa kuwasiliana, tukaongea, hata akirelease tungefaa kuwa tunawasiliana. Sasa sijui ni vile nilivyokuwa busy ama yeye alivyokuwa busy. Wakati tutapatana kwa uwezo wa Mungu nitamuuliza. Isipokuwa mimi sijui na sina ugomvi naye, ni wale tu watu waliokuwa wanampa fitna na maneno, ndio hiyo ilitokea hivyo. Nimekueleza story refu nafikiri, lakini mumeelewa. Yes.
Kutokana na maelezo yako yote haya na tukiangalia kwenye interview ambayo amefanya Tanzania kwa hisani ya Millard Ayo, kuna the way ambavyo alikuwa anaweka mazingira ya kuwa huende ka the whole story was planned, yani alipangiwa. Tutumia neno gani pale? Yani kwamba ni setup, yeah, exactly, ni setup. Na kutokana na the way ambavyo unasema kwamba kulikuwa na wanafiki ambao wanamjaza maneno, unahisi kwa namna yoyote kwamba aliingiza kitu kwa kichwa kwamba labda pia wewe kuna the way ambavyo unamgeuka, labda pengine kukuhusisha, pengine kwamba ulikuwa adui yake kwa hili sakata? Na pia comment yako ni gani the way ambavyo anasema kwamba hii ilikuwa kwa setup? Yeah.
Okay, unajua Captain Nyota, kila mmoja ana mawazo yake. Na Matonya mimi nikiwa naye hakunionyesha haya mawazo, wala nimesikia tu kuna watu kama wawili watatu wamenieleza hiyo kitu. Lakini kiubinadamu, kama mtu uko na akili unafaa kufikiria. Umenielewa? Ni how set up. Alipotafutana na wale wanawake alikuwa mwenyewe na ule msichana wa studio ya MED. Wakatafutana na huyo msichana, huyo msichana ndio kamuitia mademu. Na Matonya mwenyewe kachukua mademu wawili kenda naye apartment. Sasa kwa ufupi hapo kunaingilia setup kiaje? Sijui kama mna reason na mimi.
Naipata hii picha kabisa.
Yes.
Haujampatia idea ya kutafuta wana mademu
Yes, that time nilikuwa Kilifi. Kama unakumbuka tumewafuata wale vijana wawili wanaitwaje?
na bugi.
Kuna Bugi wale, kuwafuata kwa support. Tukatoka kule usiku, jioni. Tukifika manyumbani ni usiku na nyinyi Captain Nyota na Tizo. Isitoshe that time ama that day hatukuwasiliana na Matonya wala kuonana na Matonya. Alienda studio akachukuana na huyo msichana wa studio kwa MED, wakaita wanawake na akaenda na wanawake. So set up how? Unajua kuna vitu lakini naweza sema ni part of mtu kujisafisha.
Na pia yawezekana mtu unajua kujisafisha aweza ongea anything, eh? Lakini natarajia kumwambia ndugu yangu ama nataka nimwambie ndugu yangu Matonya, haya ni maisha. Wakati Mungu amekutoa kwenye tatizo, usitoke uzungumze mabaya. Umenielewa? Okay, tuseme labda mimi alitiwa maneno. Kuna bwana anaitwa Richmond Empire, ni askari wa pale prison, amemsaidia sana. Kuna askari wa welfare pale prison amemsaidia sana, anaitwa Rashid. Hao jamaa alikuwa amewataja kwa nyimbo, lakini pia yeye kawatoa. Umeshanielewa vizuri? Sasa huwezi jua yeye mwenyewe anafikiria nini, labda hakutaka kutaja watu pale kwa nyimbo yake ama nini ama nini ama nini, umenielewa? Lakini about